Watu wengi wameweza kuhofia urafiki wa Harmonize pamoja na Rayvanny wakihofia kwamba ni urafiki bandia hivi, okay? So tunamjua Harmonize pamoja na Rayvanny ni wasanii ambao waliunganishwa na Diamondplatnumz kitambo, hawakujuana kabisa. So after waliunganishwa pale WCB walikuwa marafiki sana, okay? Walifanya mambo mengi sana wakiwa kwa pamoja, shows pamoja, collab wakaweza kupiga pamoja kama wimbo ya Penzi pale nyuma na zinginezo. So Harmonize na Rayvanny ilifikia kipindi fulani after Harmonize aliweza kutoka WCB, waliweza kugeuka na kuwa maadui, na uadui wao uliweza kusababishwa sana sana na boss wao Diamondplatnumz, because Diamondplatnumz hakutaka after Harmonize alitoka venye alitoka na ile mood yake na tabia yake aweze kuendelea kuzungumza na wasanii wa WCB kwa sababu alihofia pengine atawaspoil na wao pia wataka kuondoka WCB. So Harmonize wakaenda wakatana kuwa maadui yeye na Rayvanny, ambaye ilifikia kipindi ilifika too much mpaka polisi wakaweza kuingilia. So kuna kipindi Harmonize alikuwa ana date Kajala Masanja, okay, na Rayvanny akakuja pia akamseduce mtoto wa Kajala ambaye alikuwa anaitwa Paula. So na Paula alikuwa mwanafunzi ndiye alikuwa anamalizia shule hivi. So Harmonize akakasirika kwa sababu ya Rayvanny kuweza kuseduce msichana wa mwanamke ambaye anamdate. So aliweza kukasirika na kuweza kumexpose Harmonize na kuweza kumchukua police station na Rayvanny hatimaye samahani, aliweza kushikwa. So baada ya Rayvanny kushikwa pale, tuliona kwamba aliweza kukaa ndani karibu siku moja na nusu hivi, ndio management ya WCB, Diamondplatnumz na wengineo wakakuja pale kumtoa kwenye police station pale, okay? So kutokea pale mpaka Rayvanny akatoka akamwandikia wimbo akimkejeli Harmonize kwa kumtaka afail, kwa kutaka dream yake iweze kuanguka ili yeye azidi kutembea. So Harmonize na Rayvanny wakawa maadui wakubwa ambao wangeweza kula kwenye sahani moja kwa muda mrefu zaidi ya miaka 3, kama wazungumzi, hawapigi show kwenye uwanja moja, hawaendi safari pamoja. So all of a sudden after Rayvanny aliweza kutoka WCB, so ikabidi Rayvanny wakatafutana na Harmonize wakatengeneza urafiki wao. Okay, tangu atoke Rayvanny atoke, wameshafanya nyimbo zaidi ya moja ambayo kuna Sensema na wakaweza kutoa wimbo mwingine ambaye inaitwa Pere Pere, okay, ambayo mpaka sasa hivi inaendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii. So watu sasa hivi wanahisi ni kama hii urafiki ya Harmonize pamoja na Diamondplatnumz ni urafiki ya kujidanganya, okay, kwa sababu tunamuona Harmonize ni kama wanarudiana na Kajala na tunamuona Rayvanny waliachana na Paula. Paula sasa hivi ana date Marioo, okay, na Marioo tunajua pia ni rafiki ya Harmonize, yaani ya Rayvanny pamoja na Harmonize. Watu wametoa wimbo pamoja, Peru Pere wametoa pamoja wakiwa watatu. So watu wanaofia ni kana kwamba huyu urafiki ni urafiki labda bandia ama urafiki ambaye haitaenda popote kwa muda tu hivi, tena watarudi kuweza kuanza kutakiana mabaya hivi na iweze kufika mbali hata beyond penye tulikuwa tunatarajia. So what do you think about urafiki ya Harmonize pamoja na Rayvanny na Marioo pia? Okay, tunaona Marioo saizi ana date manzi aliyekuwa wa Rayvanny na wao walikuwa marafiki. So wewe mwenyewe unaweza kubali rafiki yako aweze kudate ex wako ama itakuwaje? Mpaka sasa hivi tunaona Marioo pamoja na Paula wameweza kujifungua mtoto wa kike. Okay, hata Marioo ameshamtungia wimbo pale na kadhalika. So na Rayvanny tunamuona waliweza kuachana ama mahusiano yake pamoja na Faima ambaye ndiye alikuwa mpenzi wake wa kitambo yako vizuri sasa hivi. So hatujui what will happen next, maybe tungoje tusubirie tuone chenye itafanyika. Till the next time, Jack Blue Africa toka HEMA MOJA TZ.